Haya, sasa ni Jumamosi leo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia weekly review, lakini tunaangalia mambo ambayo yanaweza yakaja wiki linalofuata. Wakati wa NFP jana kuna watu tulishuhudia movement kali kubwa ambazo watu huwa tunazimisi zitokee siku zote sokoni. Alright? Bila shaka wale ambao wana trade data walienjoy, mambo yalienda vizuri sana kwao. Lakini pia kuna watu ambao unaweza uka mess up na ikakupiga the same applied. Inatokea hivyo kwenye hii kazi. Kwa hiyo inakuwa ni mwendo wa kusoma, kujiimprove, kufanyaje ili mambo yaende sawa sawa. Na nataka tuangalie gold alivyotembea, lakini pia tutaangalia na vitu fulani fulani. Kama kuna mtu atakuwa na swali atali nani hapo atalisema. Atafungua mic tu tutaliongea, alafu tutaangalia tunalijibu vipi. Sawa sawa eh? Haya. Angalia, huyu ni gold. Ni gold. Sawa sawa eh? Gold tukimwangalia hapa siku zote tunasema amekaa sana hapa. Yaani katika hili eneo kwa kweli amekaa katika hili eneo, amekaa sana. Laiti ingekuwa ni pair nyingine ambazo sio asset. Sawa sawa eh? Kwa sababu kuna pair zingine ni kama asset kama ilivyo kwa US, kwa DXY. Ukiachilia mbali kwamba ni currency ambayo inaongoza pair nyingi kutembea, kwamba DXY the way atakavyofanya, pair nyingi sana zinakuwa affected na DXY. Lakini ukiachilia mbali na alivyo, tunasema ni asset za watu, kwa sababu watu wanawekeza sana hela zao in terms of USD, kwa sababu wanajua kabisa kwamba ni strong currency, ni currency ambayo iko very strong. Sawa sawa eh? Ni ngumu sana kushuka thamani, kwa hiyo wanawekeza sana in terms of USD. Sasa ukiachilia mbali in terms of USD ambayo tunasema ni DXY, watu wanawekeza in terms of gold. Ukiacha hii tunasema ni commodity ambayo unaweza ukalinunua ukaliweka benki na ukaangalia kwamba thamani ikipanda nitakuja nifanye hivyo. Sawa sawa. Na kuna video ambayo niliweka juzi, nadhani kuna watu nilikuwa nawafundisha, nikawa nawaambia kwamba namna gani unaweza ukamtumia gold katika trading, lakini pia ukamtumia katika njia nyingine tofauti. Yaani unaweza ukawa unanunua tu gold, unajua tu kabisa kwamba atapanda, ataenda sehemu fulani, then sasa hivi atashuka, ataenda sehemu fulani, then mambo yakawa yanaenda hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unauza, wewe unaweza ukawa unanunua, unauza, unanunua, unauza kulingana na namna unavyokuwa unalichambua soko linavyoonekana. Sasa angalia huyu gold amekaa sana katika hii point, sawa sawa. Na point hii ambayo tunasema hapa anaweza akakaa zaidi, sawa sawa, ni kulingana na kwamba gold tumetegemea sana. Tunasemaga gold ukiwa unambuy unakuwa very comfortable, unakuwa comfortable zaidi kwenye kumbuy kwa sababu tunasema thamani yake inapandaga kila kunapokucha. Yaani thamani ya gold huwa inapanda sana. Kwa hiyo huwa tunapenda sana kwenye kumbuy kuliko kwenye kumsell. Lakini hiki kipindi ambacho tunamuona ana bearish setup, yani setup yake ina bearish, inaonyesha kabisa kwamba anaweza akashuka. Sasa kumwamini hapo ndo panakuwaga pagumu, sawa sawa, panakuwa pagumu kidogo. Sasa angalia hapo, ukimwangalia hapa katika hili eneo hapa, watu watakubaliana na mimi kwamba huyu jamaa ameacha multiple touch katika huku hili eneo hapa juu. Yaani ukiangalia katika hili eneo utamuona kabisa ameacha hizi. Alafu katika eneo lote ambalo alikuwa ana print, alikuwa ana print with a very strong OB. Kumbuka hii ni day 1. Na akiacha kitu kama hiki day 1, tunasema ni very strong OB. Yaani ni OB ambayo ni strong kiasi kwamba kuivunja ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo. Na sio OB tu, alafu ameacha structure ambayo tunasemaga ni very powerful structure. Ukiacha ending diagonal, yani ukiacha diagonals iwe ni ending au leading, zile mbili, tunasemaga powerful structure sokoni, tunasemaga ni diagonals, whatever ni ending au ni leading, zile mbili ni diagonal. Lakini ukiachilia mbali his diagonal structure number 2 ambayo ni aggressive and strong structure, tunakutaga na ile multiple touches za Falcon ambazo tunasema ni 3 touches, hasa zikiwa zimelai within the same point. Niwaonyesha hicho kitu jana kwa DXY wakati anatembea. DXY niwaonyesha kwamba kilichosababisha hii news ifanye kilichofanyika Kwa DXY kwenye time frame ya 1 hour, kabla ya news kutokea, kwanza walitupa multiple touch, walitupa touch tatu, alafu zikamtembeza vibaya mno, sawa sawa. Baada ya hapo tuliona USD walichokifanya sokoni kwenye upande wa NFP, na tuliona namna market ilivyo print pips za kutosha. Kwa katika hili eneo unakuja kuangalia kitu walichotuachia hapa, kitu walichotupatia katika hii point, unakuja kugundua kwamba ni multiple touch, touch zile zile tatu. Sasa ukiangalia, kumbuka gold akitembea tu kidogo anakuwa na print pips za kutosha. Sasa ukiangalia hizi, manake hii market ipo chini, ipo chini, inaongozwa na hizi touch tatu ambazo tunasema ni strong and aggressive market structure, ambayo tunasema ni second one kuwa strong ukiachilia mbali na zile diagonal. Sasa ukiangalia hapa, lakini pia huko alikuwa anatembea na hii, alikuwa anatembea na hii. Angalia hiki kitu, kwa alikuwa anatembea na hiki kitu, alivunja hizi angle hizi. Kama kuna mtu anaona kuna hizi angle ambazo alikuwa anatembea nazo wakati anashuka, alikuwa anafika hapa anarudi juu, anafika hapa anarudi juu, alikaa hapa then akarudi hapa akaivunja, ameivunja hii. Kwa sasa hivi tunachokiona, yupo katika hii line, yupo katika hii point hapa, sawa sawa, yupo katika hii line ambayo ameshaivunja kabisa. Sasa ukimwangalia namna alivyoifikia, ameifikia very aggressive, ameifikia with a great momentum, na momentum yake kuonyesha ni kiasi gani ilikuwa powerful. Ukija kuangalia katika hii point, aliacha hii bullish, aliprint hii bullish OB hii hapa, then akafanyaje? Akaja akaivunja bila kuitest, bila kufanya nini, aliivunja hii. Nadhani hii imetokea jana wakati wa NFP, alipanda hapo kama upepo, na hapo ilikuwa inaonekana vizuri kwenye time frame ya 4 hour na time frame ya 1 hour. Hapa katika hii point aliivunja aggressively. Yaani ukiona market imevunja some liquidities ambazo zilikuwa zinatumika kama kwa mfano kama hii ilikuwa inatumika kama bearish. Manake sasa hivi unategemea kwamba hii market ifanyaje? Ifanye hiki kitu, ifanye hiki kitu, alafu market iendelee kwenda wapi? Kwenda huku juu. Au hii market hii itumike kama confirmation ya once again ya kuja huku chini kabisa, kwamba hii market maybe inaweza ikafanya hiki kitu cha kwanza ikaenda huku juu, manake itakuwa imeobey hii. Sawa sawa, tunasema ile liquidity iliyovunjwa sometimes inakuwa ni entry ya opposite direction. Kwa mfano hii ilikuwa ni bearish OB hii hapa. Kwa market tulitegemea wakati imetoka huku chini ifanye hiki kitu, yani imefanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu, halafu ikafanya hiki kitu. Kwa hiyo tulitegemea inapotoka hapa ifanye hivi, irudi hapa, then iende huku chini, iende namna hii. Umeona hicho kitu eh? Lakini imevunjwa juu, kwa hiyo inakuwa inageuka kuwa ni bullish OB once again. Kwa hiyo tunategemea market ije hit hapa. Lakini otherwise inatakiwa ije itumike mara ya pili kama bearish OB, kama hii market itafanya kitu cha namna hii. Kama badala ya kuhiti hapa na kwenda huku juu, manake ikifanya kitu cha namna hii, ikavunja hapa, ikaja huku chini, manake ikarudi, natakiwa ije hapa, then iende wapi? Iende huku chini. Jamaa, mnanielewa kweli? Nyewe waheshimiwa, si nikawa naongea peke yangu alafu sisikiki.
Unasikika?
Okay. Kwa katika mazingira hayo, ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafuata sasa? Then after. Sasa angalia hapa. Angalia kitu cha namna hii. Licha ya kuona kwamba tumefikia ile ambayo ni supply, ambayo tunasema ni vertical supply. Hii ni supply ambayo tumeifikia, hii ni supply. Lakini ukija kuangalia kwamba horizontally tulikuwa na hii ambayo tulikuwa nayo hapa, tunaweza tukaweka maybe tuweke hii au tutumie hii ambayo ni horizontal line kabisa. Ukija kuangalia hapa tulikuwa na hii ambayo ilikuwa inatumika kama nini? Ilikuwa inatumika, tunaweza tukaweka line ili watu waone vizuri. Hii. Unaona hii? Kwa hii tulikuwa tunaitumia kama nini? Tulikuwa tunaitumia, yani ukiangalia kabisa hii market ilikuwa inavunjika humu. Yani inafika hapa inashuka chini. Hapa ilivunja lakini ilifika hapa ikaretrace.
Then ikavunja, lakini ilipofika hapo unaona ilikaa, ikafika hapo ika retrace tena, ikafika hapo ikafanya retracement tena. Manake hapa pana a certain supply, kuna supply zone iko katika hili eneo, sawa sawa. Sasa kama hii ni supply zone katika hili eneo, manake kuna a certain liquidity at this point here, katika hili eneo hapa kuna a certain liquidity katika hii point. Manake kitu ambacho naenda kukifanya kwenye time frame ambayo ni coordinate the daily, naenda kuangalia liquidity zilizopo hapa, ambazo hizo liquidity ni either zinaweza zikanipa hii move ya kuja huku chini, yani zinaweza zikanipa hichi kitu hapa. Hii move naweza nikaicatch ikaja hapa na hapa mpaka hapa kwa golden pips nyingi sana katika hili eneo, then tukaenda huku. Sasa nikitrade katika hii move ndogo hapa ya kuja naye hapa chini, nikiangalia kwa nani tu, kwa kuipimia pips kutoka katika hii point mpaka katika point hii, na kuja kuangalia kwamba hizo ni pips 680, sawa sawa. Sasa sometimes hii tumeipa option namba 2 kwamba hii market inaweza ikatoka huku then ikaja ika break katika hii point, na ikibreak hapa tumesema kwamba hii market ikibreak katika hii point hapa, manake inaweza ika break na hii row, previous row ikibreak hapa, tunaweza tukarudi kwenye hii, then market ikaenda. Kwa manake naweza nikafika hapa nikaweka break even around this area, kwa sababu kwenye time frame za chini naweza nikapata swing ya kuiwekea break even. Kwa hiyo market ikaenda ika break hapa, then market ikafanya re-entry ambayo tunasema ni entry part 2, ambayo inakuwa ni entry ya pili, naingilia katika hii point, then inaweza ikaenda huko. Kwa nikihold hapa, then hii market ikanitengenezea swing nyingine, nikaingia entry nyingine hapa, nikahold kwenye hii movement. Kumbuka kuna watabibu wa uchumi, tunasema wataalamu wa uchumi walishatabiri kwamba huyu jamaa anaweza akaja kwenye 2700 huku, na wengine wakasema anaenda 4000. Kwa hiyo yote yanaweza yakatokea. Kwa kitu ambacho tunakifanya hapa, tunacheza sisi kulingana na structure ambazo wanatupa sokoni, kwamba hii structure inamaanisha nini na nini ambacho kinaweza kikaja. Na kumbuka a general structure inayotuonyesha hapa ni hii, ambayo sasa general structure hii ipo against trend, na ili iwe inside trend inatakiwa ije ibomoe hapa. Yaani ikivunja hapa tunajua tu kabisa kwamba tumeanza kuwa na down trend kwenye hii time frame ya nini, kwenye time frame ya day 1 tutakuwa tumeshaanza kuwa na down trend tukivunja katika hii point tukaenda hivi, kwa sababu previous swing formation row ni hii hapa ambayo tunasema ni major one, ni hii hapa, ukiachilia mbali vidogo vidogo hivi ambavyo tunavyo huku, kwa sababu hivi tunasema ni minor one. Bila shaka nimeeleweka hapo. Then now sasa angalia, ukija kwenye hii point, ukitoka hapo ukija kwenye time frame, ukiangalia hapa pana nini kwenye hii point hapa, njoo kwenye coordinate ya day 1, njoo hapa kwenye 1 hour, njoo kwenye 1 hour hapa. Alright, ukija kwenye time frame ya 1 hour hapo, naomba tu reset hii chart ili kuona vitu vingi. Ukija kuona hapa kwenye time frame ya 1 hour, utakuja kugundua kwamba tulichokiona pale ni hiki hapa, lakini kipo ndani na hii. Sasa unakuja kuangalia kwamba kwenye hii point moja kuna liquidity mbili, kuna liquidity hii hapa, kuna liquidity hii hapa, sawa sawa, lakini juu yao kuna liquidity hii hapa. Hii nayo ni OB, hii ipo juu sana katika hii point. Alright? Sasa kulingana na hii market, hii movement iliyotokea hapa, yani hii momentum iliyotokea hapa, mimi siwezi kuchukulia hii, yani sitachukulia hii kama entry yangu kulingana na momentum, basing on momentum, yani momentum inayoonekana hapa, mimi sichukulii hii entry hapa, nitakuja kubase na hii entry hapa katika hii point hapa, sawa sawa. Hii market tunaweza tukaona kwamba ikavunja hapa aggressively hapa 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 kwenye hii liquidity ya kwanza mpaka kwenye hii liquidity ya pili hapa, then hii market ndo ikaja huku tuliko kusema huku, ambapo hapa ndipo tulipoona ile liquidity ya ile candlestick ya day 1 ambayo tuliona ni bullish imetengenezwa na hizi katika hizi, ambayo ilikuwa ni bearish, ilikuwa ni bearish flag. Hii mnasema ni running lakini wengine wanaziita ni running flat, wengine wanaita ni bearish flag, whatever. Ni vyovyote utakavyoita, cha msingi kama unaelewa na inakupatia pesa. Kwa katika haya mazingira hapa tunaona kabisa kwamba hii market inakuja then inafanyaje? Inarudi hapa chini. Ni hapa iamue sasa kwamba inakuja kuribounce hapa au inakuja kuvunja huku alafu irudi katika hili eneo, kwa sababu ile candlestick bullish candle ambayo tumeiona day 1 imeanzia hapa chini. Kwa market ikivunja hapa inarudi katika hii point hapa, then inaendelea kwenda chini, au ibounce hapa irudi juu. Naeleweka hapo wakuu? Leo nimekaribisha na wageni wengi. Kuna watu ambao hawapo masterclass lakini nimewapa hii link. Ndio maana naona mnategea kuitikia kwa sababu kuna wageni wapo hapa. Mr. D upo?
Nipo.
Naona leo unategea kuitikia.
Hamna.
Haya. Sasa katika hii point ni yale yale tu. Angalia ni kitu gani ambacho niwape tu kitu kingine kidogo. Nimefuta hapo. Angalia NFP ilivyokuwa na structure ambayo ilikuwa peupe kidogo, ilikuwa ni very very open. Huyu jamaa alikuwa anashuka kwanza, alikuwa anatoka huku anashuka. Yaani ukimwangalia katika hizi point alitoka huku akiwa anashuka, alikuwa anashuka huku, anakuja huku. Sawa sawa. Lakini wakati anashuka huku alikuwa na print hizi swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation high, low then high. Sawa sawa. Alikuwa anafanya hicho kitu. Alright, kuna mtu ndo anakuja huku. Tumpamiti tu. Alikuwa anafanya hicho kitu. Kwa hiyo unaona hizo swing formation low, swing formation high, swing formation low, alikuwa anashuka. Sawa sawa. Sasa unakuja kuangalia hii market wakati hii news inakuja, kwa sababu news hii candlestick ndio ya news hii. Alright? Hii market wakati market inatoka huku katika hili eneo, tuliona ameprint hiki kitu hapa. Palikuwa na kitu hapa ambacho kilinifanya nitafakari mara mbili. Sawa sawa. Ukiona basing on structure, ukiachana na data ambazo tunazitumia siku hizi sana kwenye kusoma chart kabla ya news haijaja, ili tu predict kulingana kwamba movement inaweza ikaja wapi. Structure walikuwa wametupatia. Sasa ukiangalia kwamba hii market ilikuwa imetoka hapa, imeshuka hapa, imeprint new high, ambapo tulitegemea kwamba hii market ije huku chini, ije print new low hapa chini. Sawa sawa. Na watu wengine wakawa wamepredict kwamba kwa sababu hii ni touch ambayo unaiona kabisa ni kubwa, kwa watu wengine wakawa wametabiri kwamba inatakiwa ifanye kitu cha namna hii, kwamba ije itengeneze touch nyingine hapa chini katika hili eneo chini, ambapo atupe multiple touch nyingine ya kupanda naye wapi? Kupanda naye juu. Wengine walifanya hivyo. Lakini ukija kuangalia wakati hii market inatoka hapa inakuja hapa, ilitengenezea top mbili hapa hapa katika hili eneo, na market ikarespond kabisa kushuka, lakini ikashuka na move ambayo ni dhaifu sana. Ukija kuangalia katika hili eneo, alituachia hiki kitu ambacho hii inakuja kutengenezea, ambayo hii structure inafanana na hii hapa, lakini ni opposite. Yaani ukiangalia hii ilivyokaa na hii ni the same. Hii ni bearish lakini hii ni bullish. Yaani vinaongea lugha nyingine tofauti kabisa. Sasa kabla ya news kutokea, hawa jamaa wakawa wamesha decode hii structure. Yaani ilikuwa ni code kama hii structure ilikuwa bado haijavunja hii hapa. Ukija kuangalia kwamba hii market palikuwa na neckline hapa hapa katika hii point hapa. Sasa hii news inakuja kutokea, hii market tayari imeshavunja, yani ipo huku juu, yani market inacheza cheza huku. Tena ilikuwa ni masaa mawili kabla imeshatoka kwenye hii neckline. Alafu kwenye neckline yenyewe ya 1 hour wakakuachia kwamba kulikuwa na broken OB. Yani hii market ukiangalia katika hii point hapa, katika point hii kwa kuangalia tu utagundua kwamba hii market manake katika hii point hapa palikuwa na OB ambayo hii Ilikuwa ni bearish OB wakati hii market ipo huku chini huku. Kwa hii market tunasema hii market manake wakati ipo huku chini, market tutegemea ifanye hivi, itoke hapa then iende wapi? Iende huku chini, iendelee kwenda. Lakini hii market ikaja ikashift, ikakutengenezea shift nyingine hapa katika hii point. Kwa manake hapa katika hii point ikageuka kuwa ni re-entry, ikavunja huku juu. Baada ya kuvunja huku ikageuka kuwa nini? Kuwa ni bullish entry ambayo tunasema ni breaker ambayo imetokea kwenye nini? Kwenye ile bearish OB ambayo inakuja kuwa ni bullish nini? Bullish entry ambayo tunasema ime inverse. Badala ya kuwa ni bearish entry imeenda kuwa kwenye nini? Kwenye bullish entry. Si naeleweka hapo? Then katika mazingira hayo njoo uone hapa, njoo uone hapa dakika 15 walikutengenezea nini, ambapo ilikuwa ni rahisi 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 mno, rahisi mno, rahisi mno. Kwenye time frame ya 1 hour wamekuachia OB. Halafu hapa katika hii point, angalia hapa, hii ndio ilikuwa swing formation high kwenye hii point hapa. Hapa ilikuwa ni swing formation high ambayo ilikuwa ni London high hapa. Unaona hapa? Sasa wamekuja kuivunja London high, alafu wakati huo huo wamekuja kukuachia OB pale pale. Alafu kabla hawajavunja London high, angalia walichokutengenezea. Yaani ilikuwa ni kodi nyepesi sana kwenye kuidecode. Unakuja kuiangalia hapa, wamekutengenezea hii market imekuja in terms of imetengeneza impulse, ikatengeneza correction, then ikatengeneza impulse iliyovunja a previous swing formation high katika hii point ambayo ilitengeneza previous ile swing formation high ya London ikavunjwa tena aggressively. Then walichokufanya wakakuachia OB, wakakuachia liquidity ambayo ni openly. Walichokifanya baada ya news kutokea, wamekuja kuchukua ile liquidity, yani market imeenda imekuja kuchukua ile broken OB, then market imeenda kule juu. Kwa ilikuwa ni entry ambayo ni nyepesi sana katika hii point, kwa sababu walikuachia hiki hapa dakika 5, dakika 15 walikuachia OB ambayo ni broken OB. Dakika 1 hour wamekuachia nini? Broken OB. Njoo dakika 5. Sometimes trading ni nyepesi lakini ni ngumu ukicomplicate. Yani ukiweka vitu vingi sana inakuumiza. Yani unajikuta kwamba unaumia. Umeona hicho kitu? Unaweza ukajikuta kwamba unaumia. Angalia hapa. Unaiona hii market iliporudi hapa. News ilianzia kwenye hii candle. Unaiona hii candle hii? Hii ni news ndio ilianzia hapa. Sawa sawa eh? Sasa ukija kuangalia hapa hii market, yani kabla ya news wewe ulitakiwa kuwa ndani. Kuna OB nyingine hii hapa. Hii hapa hii. Market imeivunja juu then imekuja kuichukua. Kwa hiyo wewe ulitakiwa uwe ndani kupitia hii. Ilitakiwa uwe ndani kitambo sana. Umeona hapo eh? Then news inakuja inakusafirisha zaidi. Huenda ingekuja ingekukuta upo kwenye break even kabisa. Yaani ingekukuta uko una enjoy maisha, yani hauna kinacho yani hauna cha kupoteza tena. Market imeenda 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 ilikoenda. Sasa ukiachilia mbali, njoo 1 hour, 1 minute. Njoo 1 minute hapo. Kama hunielewi nilishasemaga sometimes, nilishasema ukiona hauelewi kwenye vipindi vya namna hii, basi sijui utakuwa na shida gani. Sijui utakuwa na shida gani. Angalia hii news ilipokuwa inatokea 1 minute. Ukiachilia mbali huku ambako tulikuwa tunaingia huku, kuna OB hii ambayo ilitakiwa uingilia hapa 1 minute. Kabla ya news, news ilianzia huku. Ilitakiwa wewe uwe ndani kitambo sana huku. Unaona huku? Walikuachia details nyingi za kutosha. Nyingi broken. Alafu kote walitumia broken OB kutembea. Market ilivunja hii swing formation high hii ambayo ilivunjwa hapa hapo, wakaja wakakuachia broken OB hapa ambao ungeitumia kama entry, then market ikaenda na SL yako ingekuwa tu hapa chini ndogo tu, market ikaenda. Lakini the same applied news kabla haijatokea katika hii point, market imekuja kuhit hii hapa Ambapo ilivunja hapa. Market imevunja, ipo huku juu, imekuja kuirudia hapa. Kwa news inatokea dakika 2 kabla ya news, wamekupa entry ya namna hii. Kwa hiyo ulikuwa unaingia tu hapa, then ungetembea na hizi pips. Market imetembea hii kama vile inafukuzwa. Unaona ilikoenda? Unaona ilikoenda huko? Let us say kwamba wewe ulitokea tu hapa juu, kwamba uliingilia hapa then ukatokea hapa juu. Tuseme utokea hapa. Umetembea pips ngapi hizo? 419, ambazo approximately ni pips 420. Hivi mnanielewa nyinyi majamaa?
Ndiyo mwalimu,
Kwa hiyo kuna mazingira mengine ambayo unapaswa kujua details za market. Ukiachilia mbali, kwa sababu zamani hapo kabla sijaja kufundisha hii somo la fundamental, kujua kwamba data unatakiwa usomaje, ufanyaje, tulikuwa tunatumia technical analysis kawaida tu kama tunavyotumia hapa. Kwani hapo umeona natumia data? Sijatumia data wala sijasoma data yoyote, lakini nikijua tu kwamba tukio litatokea sehemu fulani natumia technical. Lakini kwa yule mtu ambaye anatumia na data, manake anakuwa na uwanja mpana zaidi, kwamba anajua tu kabisa kwa data zilivyokuja, manake anamuona USD atakuwa weak au USD atakuwa strong. Kama USD atakuwa weak, inatakiwa technical analysis yangu inionyeshe nayo kwamba USD atakuwa weak. Kwa hiyo nakuwa na confluence mbili, nakuwa ni in terms of technical analysis, nakuwa na swala la nini la fundamental view ambazo tunasema ni data. Data ambazo unakuwa nazo zinakuwa zinakuonyesha kabisa kwamba data zilizopo ni hizi. Nilishafundisha namna ya kuziangalia. Nilisema zina video 8 kwa watu ambao wameshazipitia tayari. Sasa katika mazingira hayo, angalia hapo. Kuna watu wanashindwa kujitoa kafara. Sasa badala ya kujitoa kafara wanajikuta wameshajinyonga, yaani unajinyonga mwenyewe. Sasa inatokea nini? Tunasema ili ujitoe kafara hapo, lazima uhakikishe vitu viwili vinatokea. Vitu viwili vya namna gani? Lazima ukiwa unafanya analysis ya news, unataka kutrade news yoyote, lazima uwe na vitu viwili ambapo tulisema kwamba technically uwe vizuri. Lazima uwe vizuri technically, lakini fundamentally pia lazima uwe nini? Uwe vizuri, uwe na hivyo vitu viwili. Sasa unapokuja kwamba fundamental ambazo tunasema ni data zimekuletea kitu kimoja, usitegemee tu kitu, usitegemee tu technical. Yaani nimetumia data zinaniambia kitu kimoja, kwamba hiki kitu kitatokea, kitakuwa hivi. Alafu nakuja tena na naangalia kwenye technical analysis inaniambia sawasawa na data zitakavyokuja. Yaani data zilikuja, nikasoma inaniambia labda USD atakuwa weak. Nakuja kwenye technical inaniambia USD atakuwa weak. Hapo najitoa kafara, natenga dola zangu 50 au 100. Hizo data hizo dola ndizo zinakuwa SL yenyewe. Yani market ikienda against na mimi najua kabisa nitapoteza dola 50 au nitapoteza dola 100 kulingana na kiwango chako cha kusacrifice. Kuna wengine wana sacrifice mpaka dola 1000, ila route ambayo anakuwa ameiweka hapa inakuwa ni nzito kidogo, inakuwa ni ya maana kwamba akipiga anapiga kweli, akipigwa anapigwa kweli. Lakini how, yani hii tunasema ni betting ambayo angalau una 80% mpaka 90% ya kuiwin, kwamba nimefanya kila tathmini ambayo inanionyesha kwamba hiki kitu ambacho naenda kukifanya ni sahihi. Sasa usije ukafanya 50-50 kwamba kama sina uhakika lakini kama itaenda. Yani pale sasa wewe tunasema ni kupigwa ni 50% na kuwini ni 50%. Utakuwa unapigwa kila siku. Kwa lazima uwe na uwanja mpana wa vitu vinavyokuonyesha kwamba hiki kitu ambacho naenda kukifanya kinaweza kikanipa kitu fulani na nikafanya vizuri. Kwa hiyo angalau nakuwa na 80%, 90% kwamba hii data zangu zinasema vizuri, technical niko vizuri, mambo yanaenda vizuri. Nadhani nimeeleweka hapo. Si ndio manake? Pascalina, unanielewa vizuri?
tuko pamoja.
Okay. So katika mazingira hayo nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa kitu ambacho nataka nikifanye hapa, okay, kama mtu ana swali aniulize, au ana nini, ana pea yake ambaye anataka tuiangalie, aiseme hapo, alafu tuendelee.
Nakuelewa mwalimu.